Tunavyotoa madaraka haya huku juu na kuyapeleka kule chini ya usahili wa upatikanaji wa watumishi katika utumishi wa umma, tunafanya jambo jema linawashirikisha na wenzetu kule chini kuona na wenyewe ni part and parcel ya process katika kuimarisha utumishi wa umma. Kwa hiyo mimi jambo hili nimelikubali na ninafikiri iko haja ya kupiga hatua zaidi hata kwenye ajira nyingine kama za elimu na afya. Tutazungumza na wenzetu wa TAMISEMI tuone namna ya kufanya ili na zenyewe ziende kule kule. Tunataka walimu, tunataka afisa elimu wa mkoa aseme hao walimu wake wakafanyiwe recruitment pale pale. Huku sekretarieti ya ajira iko pale pale, wanasimamia utaratibu na mtu anapata ajira halafu anaambiwa shule unaenda kufundisha, unaenda pale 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 na wameombea katika mkoa husika. Huko ndiko tunakotaka kwenda, kuliko kucentralize pamoja kila kitu tumeweka pamoja. Mtu anakuja aje Dodoma kutoka Lindi kule, kutoka sijui kule mpakani na Uganda kule, aje Dodoma. Kwanza akifika mpaka hapa kachoka. Alipofika anajua yeye kapanda lori kashuka, mara imefanya hivi kashuka. Nauli hana, anatafuta kazi. Akifika hapo wewe unataka uniambia amekosa usaili, ameshindwa. Hawezi kulingana na anayetoka alikuwa anakula chips na babake jana, akalingana na hasla anayetoka kijijini. Haiwezekani, hawezi kuwa sawa. Atakuwa affected tu. Lakini hii itatusaidia. Watakuja wachache, wataingia kwenye vyumba sasa, wataingia kwenye oral level ambayo tunaamini sasa watakuwa katika utulivu kwa sababu sasa wamepungua, wamekuwa wachache. Ukiangalia kwa mgawanyo wa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita toka imeingia madarakani, namna ambavyo inatoa nafasi za ajira haijawahi kutokea. Ajira zimetoka nyingi sana katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Lakini pamoja na kutoka ajira nyingi sana katika serikali ya awamu ya sita, manunguniko yanayokosa yanayokosa ni makubwa kuliko kipindi cha nyuma. Kwa nini? Ni lazima tunadaiwa hapa kuboresha mifumo ya uwazi ili kila mmoja aridhike kwamba nimekosa lakini nitajaribu tena, kuliko anapokuwa amekoseshwa. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni la kiusalama kabisa wa nchi ni swala la ajira. Tusicheze na swala la ajira. Na hii naomba niseme na watumishi wa sekretarieti ya ajira, tusicheze na swala la ajira. Tusithubutu kufanya upendeleo wowote ule. Tukifanya hivyo tunaweza tukaingiza nchi kwenye machafuko kama zilivyokuwa nchi nyingine. Niwaombe sana, integrity ni jambo la msingi sana.